Aha, baba. Unalala? Nini unalala saa hizi? Hizi sio saa za kulala bwana, hizi saa za kuchangamka mwanangu.
Bwana Nzee Pwagu bwana, mawazo bwana we.
Mawazo gani bwana? Wewe umeacha kazi siku hizi?
Hata sijaacha kazi.
Hapo hotelini?
Sijaacha, ndio maana umenikuta nimekaa hapa tuli. Mawazo yananijia, ile kazi nitakuwa nafanya au ndio itakuwa moja kwa moja.
Vipi kwani?
Bwana wamekuja wakaguzi.
Haya.
Ile hoteli yetu si unaijua?
Ah, safi sana ile.
Imesifiwa ile na wazungu wenyewe wamesifia. Si unajua lakini?
Oh.
Basi ile bwana imefungiwa.
Ha?
Imefungiwa.
Imefungiwa namna gani hotelini?
Sina wakaguzi.
Wakaguzi?
Imeambiwa hii rangi yake chafu sana haifai.
Ile rangi ya kahawia iliyowekwa.
Tumeweka marumaru za kwanza, wakasema hii mbaya haifai, toeni. Unaona? Tukatengeneza nyingine, tukaambia njooni mwangalie ishakuwa mzuri, wakasema hii mbaya. Sasa mimi nimeshangaa hata rangi gani sijui anayotaka. Basi sisi wafanyakazi tutumikaa tunaangalia amri ya Mungu itakotokea.
Sasa pana ubaya gani pale ndani wanaotaka hao wakaguzi?
Basi mimi ndo ninashindwa hata kuelewa pale kuna ubaya gani au kuna tatizo gani. Ukiona mwenyewe ukifika, we uko chooni unalala.
Ah, hoteli yenu nyinyi hamuitengenezi.
Sasa tuitengeneze namna gani? Mbona sasa tuelewi?
Ah, iwe safi.
Asalamu alaykum, salamu alaykum.
Oho!
Ala salam. Shikamoo.
Bwana salama. Marhaba bwana, salama.
Salama salama.
Habari gani bwana?
Leo habari zaidi.
Ah, nzuri tu.
Ah.
Salama bwana Oledi.
Salama tu.
Habari za siku nyingi bwana.
Sasa, bwana vipi siku hizi unazulula zulula?
Bwana sio kuzurura zurura bwana.
Vipi?
Amekuja mzee wangu hapa ananiuliza vipi kazi umeacha? Nikamwambia mimi sijaacha, ile hoteli yetu ile imefungiwa. Si unaijua ile hoteli?
Ile pale mjini pale.
Ile kubwa kubwa mzuri ile.
Bwana imesifiwa mpaka Marekani.
Oh, wamefungia.
Hoteli safi sana.
Wakaguzi.
Wameifungia?
Wamesema rangi mbaya. Marumaru hizi hazifai.
Sasa badilisheni.
Tumebadilisha ya kwanza ya pili mbaya tena. Sasa mimi nimeshindwa, ndo ananiambia mzee wangu sijui nini, sijui nini eti.
Labda hoteli haijatengenezwa.
No. Bwana unajua mimi pale niliingia siku hiyo nilivyofika tu mimi mwenyewe nikaona kweli hapa kama uko Marekani kwa sababu ni safi.
Unaona? Sasa
Imefungiwa.
mimi nimeshindwa hata jinsi ya kuifungia fungia, sijui umefungia kwa namna gani, sijui wanataka nini basi. Sasa angalia. Sasa mbona uko kule mitaani kule nani mitaani kule hawaendi kufungia? Mimi ndo najiuliza wamekuja kutufungia sisi kutunyimia riziki yetu.
Wafunge mitaani tena? Kule kuna wajomba.
Kuna nini?
Wajomba.
Kwa hiyo kuna wajomba kule, kwa hiyo hakuna lolote kule.
Hakuna chochote kule, hali mbaya.
Ala. Sasa bwana mnasikia bwana. Unajua bwana unapotaka kutengeneza kitu, kwanza ujiangalie wewe mwenyewe uko katika hali gani. Je, wewe mwenyewe ni safi? Nguo zako kuanzia miguuni, suruali, shati, nini, iko safi? Kama haiko safi, sijui kama utakuwa unafanya nini. Kama iko safi basi unaweza ukafanya jambo lile. Lakini sasa mimi nataka nikuulize mzee Pwagu, je, uliwahi kwenda pale ofisini kwako?
Ah, sijaenda siku hizi.
Hujawahi kwenda? Basi bwana, ukienda pale siku moja, jaribu kuomba ufunguo jamani, au unaomba ufunguo nataka niende.
Bwana Lady, nataka nikukatize kidogo. Umesema wewe mwenyewe unatakiwa kwanza uwe safi.
Uwe safi.
Alafu tena ndio mueleze mwenzio, au sio?
Umwelekeze masuala ya usafi.
Sawa, sawa, endelea.
Unaona bwana?
Maana yake ukitaka kumkosoa mtu, ujikosoe mwenyewe.
Uanze kujikosoa. Sawa sawa kabisa.
Malizia.
Sasa bwana, ukienda pale ukiomba ofisini kwako, jamani naomba ufunguo, mimi nataka niende nikajisaidie.
Pale ofisini kwao. Haja ndogo au kubwa?
Haja ndogo, haja kubwa kwao. Basi bwana we, ili ukifungua tu, ukiingia tu, basi unaanza kukutana na balaa, basi lazima utatoka namna hii.
Mama we!